Unakwenda wapi?
Naenda kwa mkwe wake Kinyota.
Kufanya nini?
Mume wangu, si unajua jana tumetoka polisi, tumekuta yule binti katolewa zamana. Alafu hatujui nani kamtolea zamana. Kingine hatujui ameenda wapi.
Nisikilize mke wangu, hii kesi ni kubwa, tena hii kesi imekaa pabaya. Ni vema ukaachana nayo kwa sababu haikuhusu wewe wala hainihusu mimi. Si kama unanielewa.
Mume wangu, hii kesi inatuhusu kwa sababu lile tukio limetokea nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi na wewe tunahusika. Na yule binti wa watu ametolewa pale polisi, hajulikani yuko wapi. Ndio maana naenda kumuuliza mama yake.
Hivi sasa, mfano sasa ushakwenda na ushaelekezwa, sawa, wewe itakusaidia nini? Wewe ni polisi?
Hapana.
Sasa cha kufanya ni hivi, naomba urudi nyumbani. Sio kama tunaelewana vizuri.
Huyu mbona ananizuia? Kuna nini? Ah, sasa subiri nimfuatilie. Hawa naenda kwa michipuko wake. Nimwonyeshe ngesha naliweza. Subiri.
Shindwa kuelewa ukweli uko wapi? Kwa nini binti yangu anapitia haya? Hmm? Hivi inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Ee Mungu, nakuomba umsimamie binti yangu na changamoto za dunia.
Usiku ulilala fresh, kesho ukaamka jina lako redio, picha yako kwenye.
Kwa mzee Faza Mjengo, cha kwanza mimi nashukuru sana kwa kufika kwa wakati. Kiukweli mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Hata hivyo mimi mwenyewe sina muda mwingi wa kupoteza kuendelea kukaa hapa. Kinachonishangaza na kuniumiza kichwa mzee, ujue hatua ya mwisho nilifanikiwa kukutana na yule kijana. Tulizungumza mambo mengi sana ya kuhusu michongo ya kazi. Na kijana tulienda ndipo zaidi mpaka akasema kwamba tayari ile kazi yako kashaifanikisha. Kafanikiwa kumtoa yule msichana tu wa polisi, yupo uraiani na anaishi vizuri. Lakini kwa nini sasa unyoshi mazingira yetu ya michuzi? Maana yule bwana mdogo mimi kaniambia hujampa hata shilingi 10. Nisitoshe wewe mwenyewe unaelewa maisha yangu mimi mwenyewe nashinda ground. Nashindwa kuja mara kwa mara town. Naamua kujificha chaka kwa chaka ili nisije nikaleta nyau mjini. Sasa basi mzee wangu, we mwenyewe unajua maisha ninayoyapitia kwa wakati huu. Mimi nimekuita hapa ili ujaribu kunimaliza kuhusu michuzi yangu kiukweli. Kama kazi yako mimi tayari nimeshaifanya, we mwenyewe unajua. Nimeshamaliza kazi yako, inabidi unizingatie michuzi yangu mzee.
Nisikilize, umeongea vizuri, lakini ndani ya makubaliano yetu kazi bado haijakwisha. Nilisema wewe unatakiwa usimamie hadi yule kijana ahakikisha anakwenda jela, yaani ufanye kadri inavyowezekana, umsumbue, apagawe, ahangaike mpaka akamatwe aende jela. Hilo moja. Mbili, yule mkewe nilimpa yule mwenzako kazi na kumwambia ahakikishe anajaribu kumshawishi yule binti mpaka ahakikishe kanikubalia ili nimuoe, si vinginevyo. Sasa unakuja kulalamika, sielewi unamaanisha nini. Labda niseme tu kama hela.
Nisikilize mzee, Nisikilize vizuri baba mjengo, ujue mimi sipendi kufanya michongo ambayo inakuja kuzaa tena mchongo mwingine wakati hatujamaliza malipo. We mwenyewe ulinipa mchongo ambao ilitakiwa mimi nitekeleze tu, nijifanye nimekufa, nizame bondeni, tunamaliza shughuli. Sasa kama inafika tu unaniambia nikafanyie kaeka kwamba michongo ya michuzi inaongezeka. Eh? Mzee nisikilize, mimi hapa ninachohitaji ni pesa yangu, ni Sunday niondoke hapa mjini kati. Ukianza kuniambia eti mimi nikamilishe nijaze vitisho tena wakati mimi mwenyewe nishakuwa kipusa mjini. Naingia vipi sasa huko mjini nije kumtishia mtu? Acha kunipagawisha mzee.
Mimi najua changamoto wewe ni pesa, si ndio? Shika kwanza hii. Hiyo utakula siku mbili tatu. Ukimaliza kazi tutarekebisha mambo mengine.
Yaani mchongo wa milioni unakuja kunipa 20,000 mzee. Hivi mbona unanichukulia shipapi mzee wangu? Baridi. So kesi mazingira yangu napata muda gani sasa yaliyobaki?
Mpaka utapomaliza kazi.
Ndio michongo ya kufanya na watu unaowajua. Hii nini sasa baba mwenye nyumba ananiletea michongo ya mavi? Yaani mchongo wa milioni 2 ananipa 20,000.
Hello wa Tanzania. Kwa majina anaitwa Director Moses, ni mwongozaji wa tamthilia ya Chokoraa inayoruka hapa YouTube. Nipende kutoa fursa kwa wale ambao wana uhitaji na wanaopenda kufanya sanaa ya maigizo. Kuna nafasi zisizopungua 5 kwa watoto wa kike. Wewe unayetazama klipu hii au unaotazama tamthilia ya Chokoraa, unaweza ukanisikiliza kwa umakini nikatoa maelekezo na pia ukafata mwongozo ukafika sehemu husika. Kwa wewe mwenye kipaji, fursa sasa iko wazi. Kuna nafasi 5 za watoto wa kike wenye nia na kufanya maigizo. Piga simu 0629 650 989. Narudia tena kwa umakini, piga simu 0629 650 989. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, popote ulipo, piga simu, itakuwa rahisi sana kufika. Hata kama upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, pia piga simu, utapewa maelekezo, utafika na pia utafanyia usaili. Naamini kipaji chako kitakuwa.
Nigezo nguo.
Soya, mbona mapema sana kuja kuchukua hizi nguo wakati unajua ndo zinazonistiri mimi?
Nisikilize ndugu yangu Kinyota. Yaani mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea na wewe, mimi jambo lako lishanikalia kooni. Lishanikalia kooni. Yaani mpaka sasa sijui hatima ya maisha yangu itakuwa vipi. Kinyota, nisikilize. Nimejitoa kama ndugu yako, nimefanya kila aina ya msaada kukusaidia. Nimekusaidia kwa kutosha. Mimi msaada wangu sasa umeishia hapo.
Soya, mimi sikutegemea kama wewe utafikia hatua hii kunikataa. Sikutegemea kabisa kama itafikia hatua hii unanitelekeza mazingira kama haya. Mimi nilitegemea tutakuwa wote hatua kwa hatua, kwa sababu mimi nakutegemea ndugu yangu. Basi angalia unachokifanya sasa hivi, unaniacha mimi hivi. Mimi nafanyaje ndugu yangu ili kuweza kujikwamua katika mazingira haya nilionayo? Wewe ni mtoto wa kiume, unakaba, unaweza ukaendelea kuvumilia na tukapambana na kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Hatua unayochukua sio nzuri ndugu yangu.
Hivi Kinyota, unajielewa kweli? Unakumbuka siku ya kwanza kuja nyumbani kwangu usiku kuja kuomba hifadhi ni kustiri, uliongea maneno gani? Nilikuuliza wapi unapoelekea, tukio limeshatokea, ukasemaje? Wewe hujasema kwamba kuna sehemu unataka uondoke? Nenda hiyo sehemu ndugu yangu. Mimi sasa hivi sifanyi mambo yangu, hakuna kitu chochote ninachokifanya kinachonihusu mimi. Nikiamka ni wewe, ni wewe tu, muda wote ni wewe tu. Mimi nimechoka ndugu yangu. Kama hautoona pale nilipokusaidia sawa, la ukiona kwamba ndugu yangu alikuwa na moyo na lengo la kunisaidia na amenisaidia vya kutosha, sawa. Mimi naona tu nikuache wewe mwenyewe sasa, utajua unafanya nini. Niache nifanye mambo yangu Kinyota. Huku ninapoelekea sasa naona kabisa wazi naelekea kuuponza.
Kuona nikataa ndugu yangu.
Kinyota, nimekukataa. Kinyota, wewe umeua wewe.
Wewe umeua, kwa hiyo nataka kesi yako na mimi niambatanishwe humo humo, si ndio? Si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi nikiingia matatizoni kwa niaba yako, kwa kweli ndio furaha, si ndio? Ulinishirikisha mnavyotaka kufanya mauaji. Ulinishirikisha wakati jambo linavyotokea. Kwa nini unishirikishe kwenye matatizo? Na bado nikawa na moyo wa kukusaidia kama ndugu yangu. Kama hutaki kuona msaada wangu, sawa, lakini kuanzia sasa hivi jipambanie. Ni hayo tu.
Shit. Ah. Bwana Isasha, ishakuwa kazi tena.
Usiku ulilala fresh, kesho ukaamka jina lako redio.
Huyu si Bobo huyu. Kumbe ni kweli Bobo hajafa. Siku ile Kinyota alivyoniambia kumbe alikuwa sahihi. Sasa kuna nini kinachoendelea hapa? Inatakiwa nifuatilie hatua kwa hatua mpaka nielewe ukweli uliojificha.
Karibu mdogo wangu.
Asante dada. Dada, nimekuja hapa kuna mambo nataka nikwambie. Yanahitaji uvumilivu sana na imani.
Uvumilivu na imani mdogo wangu? Ehe, hebu niambie.
Nimekuja kukuambia kuhusu lile tukio lililotokea pale nyumbani. Leo nimegundua kitu. Na kitu chenyewe kwa macho yangu mawili nimemuona yule marehemu yupo hai anaongea na mume wangu vichakani, na nikagundua hii ishu yote kaipanga mume wangu.
Sasa hapo ndipo nimeanza kuelewa. Unajua mtoto wangu aliniambia lakini sikutaka kumwamini.
Nahisi baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba alifanya nini?
Alishawahi kunitongoza.
Huo ndio ukweli ambao kilichotokea.
Basi sawa, usijali dadangu, tutaweka mambo sawa.
Lakini mdogo wangu, kwa nini tusiende kutoa taarifa polisi?
Dada, tusiende kutoa taarifa polisi. Kwa sababu gani? Hatuna ushahidi wa kutosha. Halafu hayo mambo niachie mimi, mambo madogo sana kwangu. Na huyu yuko wapi?
Ametoka kidogo, ameenda kuemea.
Haya basi sawa. Na kingine, naomba iwe siri yetu sisi wawili, usimwambie mtoto wako.
Basi haina shida mdogo wangu, ila uniambie hatua kwa hatua kitakachoendelea.
Sawa, mimi nilikuwa na hayo tu, naondoka.
Usiku ulilala fresh, kesho ukaamka jina lako redio, picha yako kwenye bango la duka. Mama akatetemeka, baba kavuta pumzi ndefu. Majirani wanakuona muuaji, hata ukusudia, ila umeshahukumiwa. Barabarani sauti zina
Vipi dada?
Fresh. Umeona huu mguu? Nimetoka nyumbani kwako. Nilikuja kufuata huo mzigo wangu wa baibui.
Mimi mwenyewe natoka kazini kwako. Nimeamka zangu hapa nikaona ngoja nimpelekee nguo yake sister, si unajua zi. Kwa hiyo nimeamka nimefanya habari zangu nikachukua nafika kule na mbao umetoka.
Basi sawa, hebu nipe huo mzigo kwanza. Afu mambo mengine hata. Hivi wewe, naomba nikuulize swali. Hivi ina maana gani ukaja kwangu ukachukua baibui langu na ukaenda kumpa yule rafiki yako na akalivaa? Na yule rafiki yako ana matatizo gani mpaka avae baibui? Au kuna kitu gani cha siri ambacho nyinyi mnakificha mpaka ndugu yako avae baibui?
Nisikize nikwambie kitu. Usitake kufosi vitu ambavyo havipo. Mimi nina akili zangu timamu. Nimekwambia baibui nimechukua, amevaa wifi yako. Kuna sehemu alikuwa anaenda kwenye sherehe. Sasa unavyoning'ang'ania jamaa, jamaa gani mtu ambaye hata simjui?
Basi Sawa, tusameane yaishi. Mambo yasiwe mengi ndugu yangu. Usije ukashindwa kuja kunywa supu pale asubuhi mteja nikakukosa.
Ujida Chuchu naye bwana, ustaarabu ulikushinda. Nilikuambia mara mbili mbili, vitu hivyo vinafanana ndugu yangu, lakini umekuja na jazba, kashfa. Sikutia kuleteana kashfa nazaa mtaani. Ionekana tu tunashindwa kuwanunulia wapenzi zetu nguo, tunaenda kuwazima. Mimi umenikera kwa kweli, yani sijapenda kabisa.
Basi sawa, kwa heri, ngoja mimi nikuache.
Ah, sawa. Kwa hiyo hapo hapo naona umefurahi sasa.
Mume wangu, mbona umechelewa kurudi leo? Sio kawaida yako. Nimekuzoea unarudi saa 11, saa 12 ndo umechelewa sana. Sasa leo mpaka saa 2 ndo unarudi. Kuna shida gani?
Mke wangu, usiishi kwa kukalili. Maisha yanabadilika. Leo umepata, kesho umekosa. Sio kama unanielewa. Na shughuli zangu zinaanza kubadilika.
Basi sawa. Kuna kitu nataka nikuulize. Kuna mtu anakudai?
Mimi
Naongea na wewe, kuna mtu anakudai?
sidaiwi na mtu.
Nakuuliza tena, kuna mtu anakudai?
Mimi sidaiwi, kwani vipi?
Mchana uliponiambia nirudi nyumbani, nimefika hapa nyumbani kuna mtu nimemkuta. Na wewe mtu akaniambia wewe anakudai.
Ni nani huyo?
He,
Nani anayegonga?
sijui, mimi na wewe tupo ndani. Meseji ya Bobo mpangaji wetu imekuwa vizuri. Subiri nichukue hii namba. Ni nani?
Sijui ni nani. Nimefika sikumkuta mtu.
Lakini mbona kama una mawazo sana? Unajua nini mume wangu? Mficha malazi kifo mumbua.
Una maana gani kusema hivyo? Kwamba mimi nina maradhi au?
Hapana, huo ni msemo tu wa wahenga. Haina shida, usiku mwema.
Usiku ulilala fresh.
Hello wa Tanzania. Kwa majina anaitwa Director Moses, ni mwongozaji wa tamthilia ya Chokoraa inayoruka hapa YouTube. Nipende kutoa fursa kwa wale ambao wana uhitaji na wanaopenda kufanya sanaa ya maigizo. Kuna nafasi zisizopungua 5 kwa watoto wa kike. Wewe unayetazama klipu hii au unaotazama tamthilia ya Chokoraa, unaweza ukanisikiliza kwa umakini nikatoa maelekezo na pia ukafata mwongozo ukafika sehemu husika. Kwa wewe mwenye kipaji, fursa sasa iko wazi. Kuna nafasi 5 za watoto wa kike wenye nia na kufanya maigizo. Piga simu 0629 650 989. Narudia tena kwa umakini, piga simu 0629 650 989. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, popote ulipo, piga simu, itakuwa rahisi sana kufika. Hata kama upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, pia piga simu, utapewa maelekezo, utafika na pia utafanyia usaili. Naamini kipaji chako kitakuwa.
Kimbie. Kwa nini uyaweke maisha yako yawe ya kutangatanga, yawe ya kujificha huku mapolini, wakati ulikuwa mtu mwenye uhuru wako kabisa? Sasa naomba uniambie kitu kimoja, unamdai shilingi ngapi mume wangu ili nikulipe?
Ina maana wewe ndio umenipigia simu?
Ndiyo, mimi ndo nimempa mtu simu akaongea na wewe.
Sawa, mimi mume wako namdai milioni 2.
Sawa, mimi pesa yako yote nitakupa, ila kuna kitu nataka uniambie ukweli kuhusu wewe, Kinyota na mme wangu. Kuna dili gani linaendelea?
Sawa, iko hivi, mumeo anamtaka mke wa Kinyota kimapenzi, na mimi pia alinipatia kazi ya kujifanya nipo karibu ili niharibu uhusiano wa mke wake Kinyota na Kinyota ili wapate kugombana. Na mimi ile kazi nilifanya kwa weledi, nilifanya kazi yake kama alivyokuwa anataka. Mwisho wa siku ndo ikaja ikatokea ni mimi nikajifanya kama nimekufa. Lakini tumefika kwenye vipengele vya pesa, mwanaume wako mimi ananizungusha sana. Isitoshe hata jana usiku mimi ndo niliokuja kugonga pale mlangoni, ni kwa sababu nilifuata pesa yangu. Hatua ya mwisho nilivyokutana na mwanaume wako hatukumaliza vizuri.
Nimekuelewa. Pesa yako nitakupa yote, ila nachokihitaji ukanseli kuwasiliana na mme wangu, alafu uwasiliane na mimi mara kwa mara.
Basi sawa mama mwenye nyumba, mimi nimekuelewa, lakini natamani pesa yangu niipate kwa wakati ili nisiendelee kumsumbua kabisa mwanaume wako.
Sawa, kuwa makini, unaweza ukaenda.
Usiku ulilala fresh,
Sawa, kazi njema.
kesho ukaamka jina lako redio, picha yako kwenye bango la duka. Mama akatetemeka, baba kavuta pumzi ndefu. Majirani wanakuona muuaji, hata ukusudia, ila umesha